Mtazamaji wa Global TV, tayari tumekwisha kuonesha eneo la soko na hapa tuko upande wa frames hizi za maduka haya, na kama unavyoona tulikwambia hapo awali kwamba na bucha zimeungua, na kama unavyoona moto umeweza kuteketeza. Hii ilikuwa ni bucha, ulikuwa unapata samaki wabichi na kadhalika na nyama na kila kitu. Umeona jinsi moto ambavyo umeweza kuteketeza kila kitu kama ambavyo unaona, lakini pia hili ni bucha lingine. Bila shaka unaweza ukaona moto huu ambavyo umeteketeza kila kitu kilichopo ama kilichokuwepo ndani ya bucha hii hapa. Si hivyo tu mtazamaji, hii ni saluni. Hii ilikuwa ni saluni kama unavyoona dryer zimeungua, vitu mbalimbali vimeungua. Umeona feni, kila kitu kimeungua, kimeteketea, na kila kitu kilichokuwa kinahusiana na urembo kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanapata huduma kwenye saluni hii nacho kimeteketea. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo tumekuambia moto huu katika sehemu hizi za frame ndivyo ambavyo umeteketeza. Hii ni freezer ambayo ilikuwa imehifadhi samaki. Unaona samaki ambavyo nao wameteketea, wameiva kabisa. Moto ulikuwa ni mkubwa kabisa, lakini tunatoa pole kwa wafanyabiashara wote wa soko hili la Tegeta Nyuki hapa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini kuna mmoja wa wafanyabiashara anasema viongozi ama uongozi wa soko hili kwa kushirikiana na mwenyekiti tayari wamekwisha chukua majina na kuorodhesha wafanyabiashara wote na wamiliki wa frame, lakini pia hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo wameshachukua majina yao tayari. Pengine kuna jambo zuri ama jema linaweza likafanyika pengine katika kuwashika mkono na kuendelea na biashara zao. Mtazamaji wa Global TV, hii nayo ni bucha ambayo imeteketea kama unavyoona, kila kitu kimeteketea humu ndani, na hii inaashiria ni jinsi gani moto ulivyokuwa mkubwa sana, na mpaka zimamoto anafika, kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti na wafanyabiashara, moto ulikuwa ni mkubwa sana na wakasi sana, kwa hiyo hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote kutoka katika ofisi zao hizi. Naam, mpaka kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Kikubwa tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Catherine Kahabi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.